Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Juni 19, somo lisemalo Sauti ya Wajibu. Hebu na tuombe. Baba mwema, asante kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina. Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako. Mhubiri 9 mstari wa 10. Sauti ya wajibu ni sauti ya Mungu. Ni mwongozo wa kuzaliwa nao uliotoka mbinguni. Uwe unapendeza au haupendezi, tunalazimika kutekeleza wajibu tuliowekewa njiani mwetu. Ikiwa Bwana atatutaka kupeleka ujumbe Ninawi, haitakuwa inampendeza Mungu kwetu sisi kwenda Yafa au Kapernaumu. Mungu anazo sababu za kutupeleka mahali ambapo hatua zetu zinaelekezwa kwenda. Ni walaghai wachache wanaoharibu mizabibu, wale wanaopuuza kidogo, mapungufu kidogo, kukosa uaminifu kidogo, kuchepuka kidogo toka kwenye kanuni, ambako upofusha nafsi na kuitenga mbali na Mungu. Ni mambo madogo maishani ambayo hukuza na kuthibitisha tabia. Wale wanaopuuza mambo madogo hawataandaliwa kustahimili majaribu makali yanapoletwa juu yao ili kustahimili. Kumbuka kwamba ujenzi wa tabia hauishi mpaka uhai unapokoma. Kila siku tofali jema au baya linawekwa juu ya jengo. Ni ama unajenga kwa upotovu au kwa ukamilifu na usahihi ambao utaunda hekalu zuri kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo, katika kutafuta mambo makubwa ya kufanya, usipuuze zile fursa ndogondogo zinazokujia kila siku. Yeye anayepuuza mambo madogo na kujigamba mwenyewe kwamba yu tayari kufanya mambo makubwa kwa ajili ya Bwana, yu katika hatari ya kushindwa kabisa. Maisha yanajengwa si kwa vitu vikubwa na mafanikio ya ajabu, bali na mambo madogo. Chochote mkono wako kipatacho kufanya, kifanye kwa uwezo wako wote. Fanya kazi yako kuwa ya kupendeza kwa nyimbo za sifa. Ikiwa unataka kuwa na kumbukumbu safi katika vitabu vya mbinguni, kamwe usijisumbue wala kukereka. Hebu ombi lako la kila siku liwe: Bwana, nisaidie kufanya vyema iwezekanavyo. Naomba unipatie nguvu na uchangamfu. Nisaidie kuleta katika utumishi wangu kwako huduma njema ya Mwokozi.
Liangalie kila jukumu, hata likiwa dogo sana, huwa ni takatifu kwa sababu ni sehemu ya utumishi wa Mungu. Usiruhusu jambo lolote kukufanya umsahau Mungu. Mwache Yesu aonekane katika kila unachofanya. Kisha maisha yako yatajawa na uchangamfu na kutoa shukurani. Utafanya kila uwezalo ukisonga mbele kwa furaha katika utumishi wa Bwana, moyo wako ukiwa umejazwa na furaha yake. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Sauti ya Wajibu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa kila mmoja wetu ana wajibu kufanya katika maisha ya kila siku. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi